Inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo aka Mbea nambari moko as always 254. Bwana, niko na Ruchi Wakanda ndani ya Halisi Trends. Bwana, Halisi Trends ni duka ambalo linauza nguo kalikali hapo, naongelea nguo za wanaume, wanawake, watoto wadogo, bwana, mabagi na vibegi vile vya watoto wa kike, au sio bwana? Ambao kupatikana kwetu hapa ni hapa Naivas Bamburi opposite. Bwana, tupata kabisa mbashara pitia hapa. Vile vile pia ukitaka maybe kuoda nguo yako ni rahisi sana tu kupitia Instagram ya kwetu kama Halisi Trends. Vile vile unaweza vuta waya kupitia 07 bwana 9077 ama 777 974, unapata mzigo wako bila mashaka yote. Bwana, niko na Ruchi Wakanda. Ruchi Wakanda ndani kuna watu ambao bila shaka kuna watu wanamjua, wengine ambao wanamjua pia utakuwa unamjua kwa mengi zaidi, lakini pia atatuachia freestyle ndio tujue, tunakumbuka vile enzi zetu, sio bwana? Ruchi, inakuwaje?
Poa sana.
Mzima kabisa,
Niko salama kama unavyoniona.
sio?
Yes.
Umewaka
Thank you.
bwana.
Uko vizuri pia.
Freestyle kidogo. Nashukuru kabisa, asante pia.
Mm.
Freestyle kidogo bwana, freestyle kidogo ndio tujue tuko na Ruchi.
I thank you Papa Godo kwa kunipa Keni wangu. Moyo wangu umejaja ye rafiki yangu. Tena ye ni mpole, nikimkosa na huzunika. Kama maji ya mkole, anajua kunituliza. Kifuani naeza lala, akinibembeleza.
Ah!
Kitandani si masiara, oh umeniweza. You're my energy, nikiwa low, nikiwa low, unanipa morali wa kuglow na kugrow, ooh, yeah.
Bwana.
Ruchi the bad girl in the house.
Bwana, kama tunachojua tayari tuko na Ruchi Wakanda. Bwana Ruchi, mimi ningetamani kujua kwa mara ya kwanza kuna mtu maybe amejoin pale aje kujua zaidi, kujua Ruchi anatokea wapi, vitu kama hivyo. Tuanzie hapo.
Ruchi amezaliwa Mombasa, but mimi si mcoast. Mi si mtu wa huku. Yes. Aha.
Kimya cha Ruchi ni nini?
Well, maisha tu panda shuka za hapa na kule. Yeah.
Kama
Ama kitu gani? Watoto, na mamangu, yeah, my younger bro pia. Nimekuwa na vitu vingi.
bwana. So tuseme familia ndio ilikuwa maybe kwa kimya.
Yes. Kiasi, yeah.
Bwana. Sasa we are back, kama umerudi.
Nimerudi kabisa, nimekita.
Na ndani tunatarajia nini?
Nimerudi na vitu vingine vya moto of whereby I believe hao ambao wataniangalia na wale ambao walikuwa wananijua wakuwe very very careful because this time I'm going to be very serious with what I want to do. Hakuna cha mchezo saizi. Kwa sababu approval ishatoka kwa mamangu mzazi, ameniambia mami, wewe fanya mziki wako, nimekubariki, I'm good to go.
Bwana.
Yes.
Kwa sababu sababu ziko nje huku kunasemekana kwamba Ruchi kuna mtu amemweka ndani akaja akaolewa, sijui vitu kama ndo baby wake. Tena inasemekana ni Mnigeria fulani ndo alikuwa amekuweka ndani akasema huruhusiwi kuimba, uache na muziki kabisa, ufuate familia. Sijui inakaaje hapo.
Nazi uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Wakanda hajaekwa na mtu yoyote na Wakanda hana mtu yoyote. Yes.
Mimi niko single.
Nipo single.
Searching ama.
Searching. Ah, niacheni hivi hivi nipige mziki.
Aha.
Nipige mziki tu saizi. Aha.
Sawa, so sasa Ruchi umerudi, wewe kama wewe ama maybe urudi under management ama kuna timu ambayo inakushikilia?
I'm not under anybody's management, but niko na backbone wangu, as in niko na mtu ambaye ananisaidia kupush mziki wangu kwenye media platforms, radio, TVs and all that. He does my promoting of the music. And trust you me, this guy is very good. Ni mimi tu kidogo nimekuwa sana chini na nimekuwa sieleweki, but kiupande wa yeye amekuwa tu hapo to understand, Wakanda, kama uko tayari niambie niko tayari, tuendelee na mziki. So niko na mtu ambaye he's like a manager to me, but I'm not signed under anyone. And I also have a person ambaye atakuwa anasimamia mambo na mavazi yangu. Yes.
Maybe ikitokea sasa hivi, unajua kuna sasa kuna label za Mombasa ziko kadhaa as we speak sasa hivi, unadhani tuko na Kubwa Studios, tuko na Shiriko Media, tuko na 001 Music, tuko na Kaya Records huko Milimani kwenye Ndago Rich kule. Maybe ikitokea one of them wakikuhitaji, maybe kuna inafanyikaje?
Kukuwa honest, for now siwezi kubali kukuwa signed. Sitaki kukuwa signed for now. The only thing ambacho Naweza keti chini nichukue muda kukifikiria to answer if I want or not. Nitaketi chini na mtu ambaye namuita my manager and we discuss about it, but sai kukuwa signed tena hapa hapa hapana. Ikuwe sijui radio wapi wapi, no, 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 no. Sitaki kukuwa signed.
Ila kwa nini?
No, nataka tukua mimi mimi kwanza. Kama mtu atatoka US or Canada or wherever to sign me with a very big company, that's understandable. But hivi hivi kwa saizi, wacha tu mimi na timu yangu ndo tuendelee tu pole pole. Yes.
Sawa, kuna time pia ilifikia Ruchi akaambiwa ameokoka, siku hizi anafanya gospel, sijui story ikoje.
One thing inaweza sema ni kwamba haimaanishi mtu akiimba secular hawezi ingia kanisani akamwabudu Mungu wake. Sawa? Mimi nimekuwa nikionekana kanisani nikienda kwa sababu kila mtu anaheshimu Mungu. Hata wakina King Kaka ama hata Size 8, haimaanishi wakati akiwa akiimba mziki wake wa kidunia alikuwa haingii kanisani ama haombi Mungu. So kumuomba Mungu, nitaendelea kumuomba Mungu na kuimba kwa sababu ni talanta yangu, nitaimba. Yes.
Lakini si kwamba tuliacha muziki wa yuka ukavuka.
Hapana, hapana.
Bwana. Sawa, kati ya marafiki ambao ni rafiki yako wa karibu sana, ongelea Dogo Rich alikuwa ni mwanao karibu sana, lakini nowadays hatukuona naye karibu tena. Nadhani nishamuuliza pia yeye hakuniambia vitu vya maana. Sijui tunyoshe maelezo nini kilitokea kati na Dogo Rich, alikuwa ni mwanao sana.
Hakuna jambo baya lilitokezea na mimi na Dogo Richi. The only thing ilitokezea ni kwamba he got signed, walimsign kwa Kaya Records and akatoka upande wa huku kwetu akaelekea kule, na alivyotoka alinikabidhi kwa mtu ambaye atanisaidia kimziki na kunisaidia na mambo na promotion, but mimi na Dogo Richi hatujawahi pigana, hatujawahi kuwa na vita vyovyote vya kiundugu. Yes.
Na sasa kwamba alikuwa amekusign under Reclam Entertainment.
Hapana, sijawahi kuwa signed anywhere. Sikukuwa signed. Yes.
Na itakuwa imewekwa wazi. Sawa Ruchi, Ruchi unajua sasa as we speak mazee tumeangalia baadhi ya zile changamoto ambazo watoto wa kike wanapitia sana, ukiangalia hata hizi record label nyingi ni kwamba lazima mtu afanywe kitu fulani na afanye ABCD, mara unaambiwa ameingia studio manager mpaka apite naye, vitu kama hizo. Sijui kama ushaipitia changamoto kama hizo mtoto wa kike.
Kusema ukweli kiupande wa mimi sijapitia changamoto kama hizo, lakini husikia ziko. But what I can tell somebody, lazima you have to have your stand. Sawa? Kwa sababu ina depend ni kwa nini producer ama director ama any other person in the entertainment amekutongoza wewe kama mtoto wa kike. So kama utakuwa ngangari, watasema ah, mtu huyu amekita kweli, tuachane naye. Kama watakusupport wakusupport, lakini ukijifungua waziwazi utatumika tu. Yes.
Sasa naona tumerudi, mipango ikoje Ruchi? Kama umerudi sasa hivi, umerudi kwa game rasmi, sije kawa ni ile kwamba uingie alafu utoe tena huyo, ama unajaribu yani, sasa umejipangaje?
Unajua saizi sijichomoi, nimejiingiza mzima mzima, na nikijaribu kuna mtu atanitandika mahali. Ah, kama nguchapa nitachapwa tu. Mtarajie vitu vizuri, to be honest, and good production, good music, good videos, good vibes, yeah. Saizi ni good vibes. Ndo nakwambia yeyote anayesikia, msanii yeyote ambaye yuko hapa Mombasa anayenisikia wa kike, ajue tu Wakanda amerudi, na Wakanda akirudi kuna mshindo fulani, lazima itatetemeka, lazima nitetemeshe, si Mombasa peke yake. I'm going viral international. I will trust you me, I will.
Au sio?
Yes.
Nakubali. Sawa, sasa nadhani tukiangalia eneo la kwetu huku watu wengi sana hata watoto wa kike wengi wanakimbilia kwenda Nairobi. Unaona kama kuna Nairobi ndio kutoboa kimziki. Sijui upande wako kama Wakanda Maruchi unaichukulia maybe pia wewe unatazamia kuvuka ng'ambo uende kule, kwa sababu as speak sasa hii tulikuwa na Nasha Travis, sasa hatumuoni tena, amevuka jiji na kila kitu vitu vinaonekana. So sijui upande wako wewe unafikiria kuhama jiji kuingia jiji kuu kule Nairobi?
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanadamu baraka zake ziko mahali popote. It depends how you do your work. Sawa? Unaweza fungua mahali hoteli chakula watu wakawa wanakula na mwenzako pia akaja akafungua. Sawa? Ina depend how you do your cooking. How do you normally do your pilau? Wajua pilau, yes, pilau, ehe, ingredients ni gani na gani. Sawa? Na kuimba pia wewe unaimba kivipi?
Sawa, ina depend na vile mtu anapiga mziki wake. Wewe ukijifikiria mentality yangu mpaka niende Nairobi ndo succeed, utakuwa unajiwekea limits. Sawa, ukijiwekea limits, that means ukienda Tanzania you cannot make it. Kwa sababu already mentality yako imesema ni Nairobi peke yake. Hapa hapa Mombasa unaweza make it to a point watu washangae. Sawa, so it's not very good katika maisha yako ujiwekee limits. Yeah, mahali popote bora tu jiaminie wewe mwenyewe. Yes, yes, you can do it. Yeah.
Sawa, simuoni Ruchi akichanganya sana watu. Naongelea in terms of shows, ama hizi matamasha zinafanyika fanyika hapa za county za nini. Hatumuoni Ruchi kasa kwa hizo vitu. Labda ni kwa nini?
Well, maybe kwa sababu sijatambulika sana ama organizers wa Mombasa wale ambao wanachukua wasanii kuimba ndo hawajaamua kumpatia Wakanda opportunity, but trust you me, if they do that this year end ya mambo ya governor whatever, trust you me, they will see fire. Wanipatie tu chance waone kile nitafanya. Yeyote ambaye ataangalia hii interview anisaidie kuisambaza imfikie governor, amuite tu Wakanda ampigie show basi, show moja tu
Ngoja, umpige show gavana peke yake ama unamaanisha?
na wenzake. No, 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 come on. I didn't mean only the governor. Yeye na wenzake, kwa sababu hiyo show kuanga ya sie ndo ana organize. Exactly.
Uko vizuri. Okay, sasa hii Ruchi, jana nilikuwa na Daz la Kiduche mita yake kule Shiriko Media. Unajua sasa kila mtu amejiwekea viwango. Akasema yeye bila 300,000 afanyi show. Sijui rate card ya Ruchi ikoje?
Rate card yangu mimi huwa sijiongelelei sana because nimekuambia niko na team. And ile team nilionayo kuna mtu ambaye most of the time anaongelelea vile vitu mimi nafaa kufanya. Sawa? So yeye ndo anajua show ikiwa hivi, kwa sababu kama ina weigh kitu fulani hivi ndo payment yetu hivi. It depends on how the show is. Is it birthday? Is it wedding? Ushanipata? Is it mahali ambapo watu wamejaa zaidi, ukumbi mkubwa? Inalingana na the amount of people ambao wako na hiyo inaitwaje party ama show inafanyika mahali wapi. Sawa, uzito. Tunaangaliaga uzito na tunakuangalia wewe mwenyewe ni vipi. Sawa, tupite na wewe, tuanguke na wewe ama tufanyeje? Ushanipata? So siwezi kukuambia Wakanda ako na range ya kitu fulani. No. Tunaendaga na mizani. Yeah.
Nipe wasanii wawili ambao unawaangalia sasa hivi Mombasa ambao maybe unasema huyu natamani kufanya kazi naye tu.
Hapa Mombasa msanii ambaye naweza fanya kazi na yeye.
Unajua wako wengi lakini kuna mmoja ambaye maybe unamuona.
Hupendaga Kelechi has good music. Mwingine ambaye ni wa hapa Mombasa but alienda Nairobi, Masauti by the way. Masauti, yes. The rest sioni kusema ukweli. Kelechi ya anakuanga na mziki mwingine mzuri ambaye vibe yake napenda. Masauti kuvibe na yeye ni Bien. Dogorichi tayari tulivibe na yeye. Sawa. The rest sioni.
Bado yani.
Hakuna.
Unamjua Eko?
Eko simjui,
Keyo.
simfahamu. Namsikia tu lakini simfahamu.
Oh, ni jambo hujakutana nao.
Aa, nawaona kwa mbali.
Sawa bwana. Sina la ziada mimi kutoka kwangu. Ruchi, hebu malizia na kwa mashabiki na maybe ndio ile social media zako zote, alafu vile vile pia tukafunga.
Greetings kwa mashabiki wangu wote Kenya, Uganda, Tanzania, Germany, everywhere. My names, I go by Ruchi Wakanda on all my platforms. Platforms zangu zote. Ruchi Wakanda, Ruchi Wakanda. Ruchi Wakanda, the baddest. Yes.
Alafu
Nawapenda sana, nimerudi. This time nimerudi. Na siende nyuma. Tunaliwasha mwanangu. Dude twaliwasha. Yaani twaliwasha. Mwanijua tena. Mimi mwenyewe si nikisimama mwanijua, si lazima nisimame. Mwanifahamu. Toto si toto ni totos.
nikwambie kitu moja nimenotice tangu tumeanza interview.
Naam.
Una Nigeria fulani, sijui kama umenotice, lakini ukiongea paka ebo, nimesikia ebo mara oga hivi yule
Ah, sijaolewa na mtu kama huyo. Mimi nilifanya kazi huko kitambo. I used to work in Nigeria and then I came back. Ndio maana unanisikia naanza kuongea ebo, eba hivyo. Eh.
Bwana, mimi naona sina la ziada kupitia kwangu Tizo Media. Pia ndio kanifollow, ndio ka subscribe kwa channel kwangu Tizo Media YouTube kwangu, na vile vile kupitia Tizo Media TikTok na Tizo the Presenter page ya Umbea, utakuwa unapata kila kitu ambacho kinaendelea. Bwana, ama kuhusiana na Ruchi Wakanda, amekwambia amesharudi by the way. Kwa hiyo kufikia sasa hii wengi tu mitandao yote search tu Ruchi Wakanda. Bwana, utakuwa unapata kila kitu chake. Usio bwana. Ngoma mpya zinakuja, muziki ni mwingi sana. Vitu ni mingi sana, usio bwana. So kaa hapo.
Thank you.
Maya, oh, nishapigwa kisi.
Another thing. Please, musubscribe because something new and sweet is coming up. Something is coming up. Kwani hutaki kupigwa busu?
Umenibusu.
Mtoto mrembo kama mimi hutaki kupigwa busu?
Basi ni busu. Busu tena basi. Ndo prove kwamba.
Ah, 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 ah. Subscribe guys.
Oya guys, nimeenda.